Buguruni sokoni katikati kabisa ambapo kwa picha ya ngavu kupitia Mpenja TV unaona kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Lengo kubwa ni hamasa na uuzaji wa tiketi kuelekea mchezo tarehe 26 kwa dimba la Benjamin Mkapa, Young Africans dhidi ya Al Hilal Tripoli kutoka Sudani. Niko na mwenezi Jimmy Kindoki. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Vipi ndugu yangu, uko vizuri?
Sijakuzoea hivyo.
Kwa nini?
Umepoa sana.
Nimepoa kwa sababu nilikuwa na zoezi kubwa la kuwaambia Watanzania wenzangu kwa nini wanunue tiketi na kwa nini waje tarehe 26 pale kwa Mkapa. Kwa hiyo unaona nguvu kubwa nimeitumia, kwa hiyo unaona kidogo kama nimeshuka, lakini kadri tunavyozidi kwenda utaanza kuona ile mood yangu inakuwa activated.
Unaanza kurudi.
Huu ndio utofauti wa Yanga na vilabu vingine. Wakati vilabu vingine vinagombana na wakuu wa mikoa, vinagombana na serikali, sisi Young Africans Sports Club tunatumia nguvu yetu na muda wetu kuhakikisha tunawapelekea wanachama wetu na mashabiki wetu zoezi hili la ununuaji wa tiketi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya Al Hilal tarehe 26 siku ya Jumanne. Wao wanagombana na wakuu wa mikoa, wanagombania vyumba, kufungiana, sisi tunapambana kwenye michuano ya kimataifa. Huo ndio utofauti wetu sisi na timu nyingine yoyote. Hapo ndipo tulipojipambanua. Kwa hiyo leo Diego, tuko hapa soko la Buguruni. Lengo ni tumewaletea hapa bidhaa moja tu ya tiketi. Watu wanunue tiketi. Utakubaliana mimi kwamba hawa wafanyabiashara wa soko hili la Buguruni wao kwa muda mwingi wanakuwa wanakosa ule muda wa kwenda kwenye kituo husika na kuweza kukata tiketi. Kwa hiyo sisi tumekuja na ubunifu wa kuwaletea tiketi popote pale walipo, kwa sababu mechi ni Jumanne.
Mmewafuata mpaka walipo.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni siku ya kazi. Leo ni Ijumaa, ni siku ya shughuli, siku ya pilika. Kwa hiyo lazima tuwaletee zoezi hili popote pale walipo. Ndicho ambacho tumekifanya na ndicho unachokiona hapa Buguruni sokoni.
Sawa, Jimmy, Jumanne ni siku ya kazi. Mimi nataka uombe ruhusa wafanyakazi ambao Jumanne hawataruhusiwa.
Mimi labda niwaombe wanayanga wote ambao kwa namna moja au nyingine mpo kwenye shughuli mbalimbali za kujitafutia. Mechi ya Jumanne, kila mwajiri, kila mfanyabiashara tunapaswa tusimamishe dakika zetu 90 kwa ajili ya Yanga kwa maslahi mapana ya Tanzania, kwa sababu Yanga ndio klabu pekee kwa sasa hivi yenye uhakika wa kuipeleka Tanzania kimasomaso, kuipeleka Tanzania robo finali. Hakuna klabu nyingine. Ukiliangalia kundi letu, ukiangalia timu tunazokwenda kucheza nazo, njia yetu imekuwa nyepesi zaidi kuelekea robo finali. Kwa hiyo Watanzania, ni wajibu wetu sisi kuhakikisha kwamba tunaiunga mkono Yanga. Tunaiungaje mkono? Kama wewe umemwajiri mwana Yanga, basi itakapofika tarehe 26 mpe nafasi ya hizo dakika 90 aweze kwenda kuishuhudia timu yake, na hii isije ikawa Jumatano ikawa kesi, isiwe kesi. Mimi kama mwenezi na waombea ruksa wana Yanga wote na Watanzania ambao wanafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali, kwenye kampuni mbalimbali, siku ya tarehe 26 waajiri, hebu wapeni nafasi wafanya kazi wenu ndani ya dakika 90 wakashuhudie mpira wa Kijerumani ambao hakuna mwana Yanga ameuona, hakuna Mtanzania mpaka sasa aliyoshuhudia zaidi ya wale wanaochungulia pale Avic Town ndio ameona mwalimu huyu amekuja na falsafa za Kijerumani.
Wakaenjoy.
Na kuhakikishia Diego, kama kuna watu wanabeti, basi tafuta hela ya mtaji kwa kupitia hiyo tarehe 26, weka hata hela ya urithi unakwenda kuchukua, kwa sababu hapa Al Hilal ni sawasawa kama kachukua tenga afu kamfunika nyoka, hauwezi ukamkamata siku hiyo ya tarehe 26, hawatoki. Hiyo mechi tunaitaka kuliko wao wanavyofikiria. Tunakumbuka mechi ya mwisho ilikuwaje, walituondoa kwenye michuano hii ya kimataifa, sisi tukaenda shirikisho, tukaenda mpaka fainali. Maanake ni kwamba kuna vitu tulivikosea, tuliviona, sasa tumekwisha virekebisha. Timu aliocheza nayo ile sio hii, mwalimu aliocheza nayo yule sio huyu. Sasa hivi wakati ule walivyokuja Yanga alikuwa anamtegemea Mayele peke yake ndio afunge. Sasa hivi wamekuja Yanga kila mtu anafunga. Umeelewa?
Mpaka jana anafunga kaka.
Hapo ndipo atakapoumia. Alafu ukiwachukua Al Hilal, hebu chukua mchezaji mmoja mmoja wa Al Hilal ya Sudan, alafu nenda kama kaichukua Yanga niwekee pale, nani anaanza ndani ya dakika 90? Mchezaji wa Al Hilal mmoja ambaye anaanza kwenye kikosi cha Yanga nitajie, hakuna. Golikipa Diarra akienda Al Hilal anaanza, Azizi anaanza, Pacome anaanza.
Mchakato huo.
Wachezaji wetu wote ambao tutawatumia tarehe 26 wakienda pale Al Hilal ya Sudani, mwalimu Ibenge anawaanzisha pasipokuwa na doubt yoyote. Hii maana yake ni kwamba Yanga ni bora kuliko timu tunaenda kucheza nayo.
Kuna mtu anakudisia, kuna mtu anakudisia.
Wanatakiwa kama anabisha sialete, kama anabisha lete facts.
Kuna mtu anakudisia yule anaondoka.
Kwanza timu inayofungika. Ukifuatilia wastani, Yanga ndo timu pekee kwenye michuano hii ya kimataifa hajafungwa hata goli moja.
Mpaka kufikia hatua makundi.
Na goli 17 mpaka hatua hii ya makundi hatujafungwa hata goli moja, hatujaruhusu, yeye ameruhusu. Umeelewa? Kwa hapo ndipo ambapo wanayanga tunapoambia nunua tiketi yako, njoo pale. Mpira utaukuta pale wa Kijerumani. Hujauona, hujamuona Dube akiscore. Umeelewa? Ndio mechi yake, ndio maana tukampa hiyo mechi.
Utamuona tarehe 26.
Sasa tunakwenda kufungua vilivyojifunga.
Ile utatoa utoi.
Ndio pira la Kijerumani, unakufa na tai shingoni, utatoa utoi. Siku hiyo.
Unaogopa nini?
Unakufa na tai shingoni.
Kife kife.
Yaani nakwambiaje, hiyo siku Al Hilal Ibenge atajuta kuja hapa. Kwanza na falsafa za kizamani. Ibenge tunamwambia akiitumia mechi hiyo kudefense amekwisha. Bora acheze mpira. Akitumia mechi hiyo kudefense amekwisha. Vipo vilabu ambavyo vilikuja hapa vikiamini wakitumia defensive mechanism watatoboa. Ndivyo vilabu hivyo vilivyotufaidisha sisi goli nyingi. Sababu muda wote tutalazimisha timu iwe nyuma, sisi muda wote tunakupumulia, muda wote tunakupelekea moto, lazima upasuke.
Kuna ile gusa achia twende kwao, unaijua ile?
Yani labda kitu ambacho ufahamu, Ibenge kitu ambacho atakutana nacho tarehe 26. Kwanza pira la Kijerumani la kocha mpya, alafu kuna falsafa ya Yanga ya utatoa utoi. Umenielewa? Tukishakupiga goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu, utaona mashabiki wanaomba ubadilishe mpira uwe push to start. Umeelewa? Akipigwa nne ndio ile kula mbakishie baba tulompigia Simba. Huku mashabiki wanadai goli la tano, bado moja ili ziwe tano.
Watu weka.
Ndio hiyo push to start ya mwisho au kula mbakishie baba hiyo. Hiyo Ibenge atoki.
Unamalizia hiyo dakika 70 70.
Atoki, atoki. Kipindi cha kwanza mapema lazima tuongoze. Sawa eh? Goli mbili za kwanza. Lazima Ibenge akienda kwenye dressing room awe ubao unasoma goli mbili. Tunaongoza sisi Yanga. Alafu mengine ndio yafuata. Ndio maana nikasema kama mtu una hela yako una beti, hii ndio inaenda kukupa maisha.
Hii mechi hii inakupa maisha.
Hii mechi ndio inaenda kukupa maisha. Mwenezi nishasema hiyo. Na ndio maana nimewaombea ruksa watu waje pale kwa Mkapa.
Weka chochote ulicho nacho baba.
Wewe weka tu.
Usiogope.
Unaogopa nini sasa? Unaogopa nini? Mwalimu kaja na mfumo mpya. Mechi saa 10, mazoezi saa 10, wachezaji saa 9 kwa uwanjani. Wenyewe kwanza wanaamua kuvuja jasho wao, wanaitaka mechi. Alafu sisi ndio tuna password za kimataifa.
Na nyie sa Yanga Afrika.
Sisi ndio tuna password za kimataifa. Tangu tulivyoingia fainali. Tangu tulipoingia fainali, sisi hatujatolewa tena kwenye hatua hizi za ndogo ndogo. Tunakwenda robo, tunakwenda robo, na ukiona imetolewa labda kwa papatu papatu na dhuluma kidogo. Lakini vinginevyo labda wadhulumu.
Kumbe lazima dhulma iwekwe.
Sasa uwezo kaidhulumu Yanga kwenye ardhi ya Tanzania. Sio, umeelewa? Lakini kitu kingine Diego anatakiwa ujue, Yanga katika historia yake ya mpira wa miguu haijawahi kupoteza mara tatu mfululizo. Haijawahi. Tumepoteza na Azam, tumepoteza na Tabora. Maana yake historia haiwezi kuendelea hapo. Yanga anakwenda kushinda. Sababu hakuna historia inayosema Yanga alipoteza mara tatu mfululizo.
Historia inaweza ikawa hii lakini.
Hakuna, hakuna. Kwa sababu hata records, statistics zinamkataa Ibenge kwenye mechi hii. Yanga tunabebwa kwenye kila kitu.
Historia ikiwa hii.
Hakuna hiyo historia unaitaka wewe, labda iwe ya Mpenja TV.
Mimi sitaki.
Lakini historia ya Yanga dhidi ya Al Hilal, Yanga na mechi za kimataifa, Yanga na ligi hapa ndani, hawezi kupoteza Yanga mara tatu mfululizo, haiwezekani.
Historia labda ya nini?
Labda iwe ya Mpenja TV.
Historia zipo sisi zinaandikwa kila siku.
Ndio labda iwe ya Mpenja, lakini ya Yanga sisi kama Yanga hatupotezi huo mchezo. Ndio maana tunaambia wanachama wetu tusingekuja huku kuambia wanunue tiketi kama tungekuwa tunajua tunapoteza.
Kabisa.
Tunajua tunashinda, ndio maana tunawaletea tiketi. Yes.
Mmekuja kabisa interior.
Yeah.
Sawa, Jimmy, mimi nikushukuru sana. Kila lenye kheri, kazi yako nzuri.
Nashukuru. Sawa.
Mwitikio wa tiketi ukoje tumalize kwanza.
Mwitikio wa tiketi ni mkubwa. Wanayanga walikuwa wanajiuliza hasa wa soko hili la Buguruni kwamba sisi tunapokosa huu muda wa kwenda kununua tiketi tutazipata wapi? Kwa asilimia kubwa walijiandaa kuja kununua tiketi siku ya mwisho, siku ya mchezo. Kwa hiyo tulivyowaletea fursa hii, maanake ni kwamba imekuwa nafuu kwao kuwa na tiketi zao mapema na kuepuka ule msongamano ambao huwa unajitokeza siku ya mechi. Lakini hatufanyi tu kwa Buguruni, tumesambaza magari karibia wilaya zote. Lengo ni nini? Ukiona gari yoyote ya Yanga iko branded na inauza tiketi, nenda kanunue, maanake tumeileta hiyo kwa ajili yako wewe mwana Yanga.
Sawa sawa, limeisha hili.
Sawa.